Bwana Yesu asifiwe. Andika kumcha Mungu. Hizi ni habari za Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamzungumzia Ayubu. Ayubu alikuwa ni mkamilifu. Ayubu alikuwa ni mnyenyekevu kwa Bwana. Haleluya. Haleluya kanisa. Lakini Mungu aliruhusu majaribu juu ya Ayubu. Haleluya. Mungu aliruhusu majaribu juu ya Ayubu. Ayubu alikuwa na watoto wengi. Kumbuka Mungu alimjaribu, alimpa jaribu, lakini wale watoto wakafa. Lakini pia Ayubu alikuwa amejaliwa kuwa na mali nyingi. Biblia inasema mali zote zikafa. Haleluya. Haleluya kanisa. Watoto wote wakafa, lakini ilikuwa ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anataka kumuinua Ayubu. Haleluya. Mungu alikuwa anataka kumuimarisha Ayubu. Ni mtumishi wangu, je, ngoja nimpe kaka kajaribu kadogo kwanza ili niangalie, je, ataweza kunitumikia? Haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana. Na wewe mtu uliyeokoka ambaye uko mahali hapa, unaweza ukawa unapitia majaribu ukachoka ukakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jifunze kwa mtumishi wa Mungu Ayubu. Ayubu alipitia majaribu mengi, lakini alisimama na Mungu. Lakini alisimama na Bwana. Hata kama mke wake alitokea akaanza kuongea, oh, mkufuru Mungu tu ufe. Leo hii Wakristo wengi wapo wanaokatisha tamaa wenzao. Bwana Yesu asifiwe. Umwambie mwenzako asikukatishe tamaa. Haleluya. Haleluya. Kwa vile unavyopitia changamoto, Mungu anakuwa anakuimarisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatoa jaribu kwako, anataka akuimarishe, anataka usimame wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu hakufanya dhambi yoyote, Biblia imesema. Haleluya. Alikuwa mkamilifu kwa Bwana, lakini baada ya hapo Biblia inasema Ayubu hakutenda dhambi, alisimama na Bwana. Haleluya. Leo hii unaweza ukapitia changamoto kwenye ndoa, changamoto kwenye biashara, changamoto ya aina yoyote, ukakata tamaa, ukasema Mungu, kwa nini haya yananipata? Bwana Yesu asifiwe. Ukarudi nyuma, aidha kwenye huduma au kwenye nini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamzungumzia Ayubu, hakurudi nyuma, hakukata tamaa. Haleluya. Haleluya. Kuna vitisho vingi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo hii mtu anaweza ukamwona kanisani amekaa, lakini ana mawazo mengi sana, ana vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa usikate tamaa. Ayubu hakurudishwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Japo alikuwa na mtu wake karibu, mke wake kabisa, wanalala kitanda kimoja, akamwambia wewe si mkufuru Mungu tu ufe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano atokee baba mchungaji pale amwambie baba, wewe si ukufuru Mungu tu ufe. Haleluya. Lakini Ayubu hakujalisha. Ayubu alisimama na Mungu. Alipitia majaribu mengi, mwili wake ukajaa na majipu, lakini hakuteteleka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Ayubu hakutenda dhambi, alisimama na Mungu. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukawepo mahali hapa unapitia jaribu lolote, Mungu anakupitisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupitisha. Wewe ng'ang'ana kwa Bwana, usirudi nyuma. Haleluya. Haleluya. Hebu tusome Ayubu hiyo hiyo sura ya kwanza mstari wa 21 na 22. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 21 na 22. Karibu.
Mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Amen. Kupanguka kwenye mstari. Haleluya. Kwa sababu alikuwa na nguvu ya Mungu. Alimcha Mungu kikweli kweli. Haleluya. Na wewe mchana wa leo umekuja mahali hapa, hebu mwambie Bwana aruhusu kwenye maisha yako atembee na wewe. Haya majaribu usijione ni wewe tu. Mungu mwenyewe alijaribiwa. Haleluya. Mungu alipitia, sembuse wewe. Haleluya. Kama unapitia jaribu lolote, hebu mwambie Bwana wewe unafanya. Ayubu alipitia, hakuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Japo alikatishwa tamaa, lakini alisimama na Mungu mpaka Mungu anajivunia Ayubu, anasema nina mtumishi wangu kweli. Haleluya. Na wewe mchana wa leo Mungu ajivunie wewe. Haleluya. Mungu ajivunie wewe kuwepo madhabahuni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alijivunia Ayubu.
Ajivunie wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru sana baba yangu mchungaji. Mimi nilikuwa sijawahi kusimama madhabahuni, lakini katufundisha, katuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtoto wa mchungaji, lakini sikuwahi kufika hiyo level ya kusimama madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu baba kuna vitu amepanda ndani yetu. Haleluya. Mchungaji ajivunie wewe. Akitoka anajua mtumishi wangu Labani yupo, atasimama madhabahuni. Mtumishi wangu Joyce yupo, atasimama madhabahuni. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ni mzuri sana. Haleluya. Japo Ayubu alipitia misukosuko, na wewe unaweza ukawa unapitia misukosuko yoyote. Hebu usichoke, usikate tamaa, mwambie Bwana wewe unajua. Ingia magotini pa Bwana, mwambie Bwana shughulika kama ulivyoshughulika kwa Ayubu, hebu shughulika na kwa hili hapa. Haleluya, haleluya. Biblia inasema sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Haleluya, haleluya. Kwa kama una shida yoyote, una changamoto yoyote, mwambie Bwana afanye. Anakupitisha tu mbele yako, Mungu atatokeza mlango wa kutokea. Haleluya. Hebu shangilia kwa Bwana. Haleluya. Usirudi nyuma. Hebu mche Mungu kiukamilifu, simama na Bwana. Haleluya, haleluya. Ayubu alipitia lakini hakuchoka. Ayubu alisimama na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Ayubu alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mkamilifu. Haleluya. Mungu anaweza akaruhusu jaribu kwako, lakini anakupima, anakupima imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Anakupima imani yako. Je, huyu mtoto nikimpa kaka jaribu kadogo kweli atastahimili? Lakini hebu kama kuna kajaribu mbele yako, mwambie Bwana, simama na Bwana. Bwana yeye atafanya. Haleluya, haleluya. Bwana atafanya. Biblia inasema Ayubu alisimama na Mungu, hakuogopa vitisho. Yawezekana kuna vitisho vyovyote, yawezekana kuna dhoruba zozote zinakurudisha nyuma. Hebu simama na Bwana mchana wa leo. Haleluya, haleluya. Ayubu alitembea, mwili wake ulijawa majipu makubwa sana. Licha ya hivyo, watoto wake wakapotea, mali zikapotea, Ayubu akabaki ni mdhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unapitia ugonjwa wote ukasema, Mungu, kwa nini mimi napitia haya? Kwa nini napitia haya? Mwambie Mungu. Hebu soma Biblia, mwambie Mungu, ulimvusha Ayubu na mimi utanivusha. Haleluya, na mimi utanivusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Ayubu alipitia majaribu mengi. Kwa wewe mpendwa uliyeko mahali hapa, kama unapitia dhoruba yoyote, changamoto yoyote, hebu simama na Bwana. Haleluya. Bwana yeye ni mwaminifu. Bwana yeye ni mwaminifu. Mimi sijui unapitia nini, mimi sijui unapitia changamoto gani, ila mwambie Bwana aliyefanya kwa Ayubu na kwako anaweza akafanya. Haleluya. Niombe tusimame juu. Niombe tusimame juu. Unaweza ukajitathmini ukasema ya kukata tamaa kwa jaribu hili dogo, ninaomba uniimarishe, ninaomba nikuche wewe Bwana kama Ayubu alivyokusimamia, ulivyomsimamia, hakurudishwa nyuma. Haleluya. Naomba ujitathmini mbele za Bwana. Mwambie Bwana, ni wapi nimekosea? Ni wapi nimekosea? Biblia inamsema Ayubu alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa ni mkamilifu. Haleluya. Haleluya. Ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu Bwana. Nahitaji praise team niimbie wimbo wa kuabudu. Hebu tumwambie Bwana. Mwambie Bwana ni wapi umekosea. Mwambie Bwana, inawezekana umekata tamaa kwenye kajaribu kadogo, lakini Bwana yeye ni mwaminifu kwako. Aliyefanya kwa Ayubu na kwako anaweza akafanya. Ruhusu Roho Mtakatifu atembee. Haleluya. Ni wewe tu Bwana. Oh. Haleluya.
Unaweza kufanya,
Hebu mwabudu Bwana kwa kumaanisha. Mwambie Roho Mtakatifu.
unaweza